Vijana wanapokuja sasa kusema kwamba tunaingia kwenye ndoa, ni vitu gani wanatakiwa wazingatie hususan vijana wa Kikristo?
Yes. Yes. Kijana wa Kikristo anapokuja na akasema kwamba mchungaji, nimemuona binti fulani na ninakusudia kumuoa, jambo la kwanza analotakiwa kuzingatia ni kwamba ajue maamuzi ya kitu ambacho anaenda kukifanya kinaitwa ndoa. Sasa maamuzi ya ndoa ni ya msingi sana kujua kwamba ni kitu ambacho anakiingia alafu hakina mlango wa kutokea. Yes, hakina mlango wa kutokea. Ndoa,
Itakuwa unawatisha Gen Z.
Gen Z, they have to understand that kwamba ndoa akiingia hana mlango wa kutokea.
Okay.
Kwa nini ni akiingia hana mlango wa kutokea? Ndoa jinsi ilivyo ni commitment ambayo inahusu maisha yako, ni jambo ambalo linahusu maisha yako. Kwa hiyo kama ni mistake unaifanya, ni mistake ambayo inaenda kugharimu maisha yako yote, yani sasa hivi na baadaye hadi uzee wako. Kwa kama ni faida I mean, kama ni kitu kichema umekiona ukapata faida, yani umetoboa maisha, lakini ukifeli umefeli maisha. Kwa hilo ni jambo la kwanza ambalo wanatakiwa kujua kwamba maamuzi nayoyafanya ni maamuzi ambayo yanaenda kugharimu maisha. Lakini kwa mwanamke lazima ajue maamuzi ninayoyafanya yananitoa kutoka kwenye usichana kuwa mke. Umenielewa? Natoka kwenye usichana kuwa mke.
Ndiyo. Mke.
Kwa hiyo ninatoka kwenye hali ya kuwa yule msichana ambaye nilikuwa ninaangalia vitu kwa sura ya kawaida na ubinafsi wa mimi, labda nimejitengeneza mimi, nimejiweka vizuri, mimi natokaje, mimi nakuaje. Unatoka hapo unaanza kuwa sisi, mimi na mwenzangu tunatokaje, tunavaaje, tunakulaje, tunafanya nini, na majukumu yote kama ambayo mwanamke anafundishwa ya kuwa mke. Alafu na mwanaume unatakiwa ujue msingi wa kwamba unatoka kuwa mvulana unakuwa mume. That's why ndoa sio kwa wasichana na wavulana. Marriage is not for girlfriends and boyfriends.
Okay.
Marriage ni kwa mwanaume na mwanamke ambao wako tayari. Hiyo lazima mtu aweze kujua kwamba naenda kuwa mume na awe anajua majukumu ya kuwa mume. Kwa mfano, unapo enda kuomba kazi sehemu, lazima ujue job description za hiyo kazi unayotaka.
Ndiyo.
So kabla hujaenda kwenye ndoa, make sure unajua job description, nini kinatakikana kwenye hiyo ndoa unayoiendea.
ST Bongo, nyumbani kwanza.